Leo tupo na Hildigrim Kasiti, mhamasishaji wa mafanikio. Anaeleza jinsi ya kuishi kwenye ndoto zako.
Haya, watu wengi hawaishi ndani ya ndoto zao kwa sababu wanaishi ndani ya hofu zao, kwamba kuna hatua ambazo ukizijua unaweza kufanikisha ndoto yako, kwamba mbinu zipo nne, kwamba ukizijua itakupa mwangaza wa kufikia ndoto yako. Mbinu ya kwanza unasema kwamba jenga ndoto yako. Inabidi ujenge ndoto yako kwamba yani sio unaishi tu kwamba unaishi bila ndoto, unaishi nini, unasema tu kwamba ah bwana, maisha ndo haya haya, kwamba mimi nitakula, nitakunywa, basi nitakufa. Kwamba lazima uwe na ndoto, uwe na kusudi kwamba je, Mungu anakusudi gani na wewe, kitu gani ambacho ameweka katika maisha yako. Kitu cha pili tunasema kwamba kuwa na imani na ndoto yako, iamini ndoto yako. Sasa kama wewe mwenyewe hauiamini ndoto yako, unataka nani aiamini ndoto yako? Kwa hiyo unataka uiamini ndoto yako, sema uwe na imani kwamba ndoto yangu ipo siku itatimia, na anza kuifuatilia ndoto yako. Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Psycho. Yeye alisomea dokta na alikuwa tu mwanafunzi bora kwenye dokta na pia alikuwa mfanyakazi bora upande wa daktari, lakini ndoto yake ilikuwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa. Na mwisho wa siku alisoma miaka 6 ya udaktari, lakini akaamua kuacha na kuanza kuifuatilia ndoto yake ya muziki. Kwa hiyo kuwa na imani ndoto yako, iamini ndoto yako kuwa inaweza ikatokea. Kitu cha nne tunasema kwamba, kitu cha tatu tunasema kwamba tafuta elimu juu ya ndoto yako. Kwamba kama wewe ni mwandishi wa vitabu, basi tafuta elimu juu ya hiyo ndoto yako, kwamba mimi ndoto yangu ni kuwa mwandishi wa vitabu. Jitahidi uwe unasoma kitabu kila siku, vitabu tofauti tofauti unasoma, unatafuta maarifa kuhusiana na ndoto yako. Au labda wewe ni mwanamuziki, tafuta elimu juu ya hiyo ndoto yako au hilo kusudi lako, kwamba je, sauti zinapangwaje, ya kwanza inakaaje, ya pili inakaaje, ya tatu inakaaje, ya hivyo. Njia ya nne tunasema kwamba panga malengo yako. Malengo ndio ramani ya maisha yetu. Kama hauna malengo ni sawa na gari ambalo yani gari ambalo halina abiria, kwamba linatembea tu, kwamba halina mwelekeo, utasema unapata ajali. Kwa hiyo inabidi uwe na malengo, pange malengo yako, kwamba mimi na malengo gani, ndoto yangu hii, malengo yangu niyapange kivipi ili nifanikishe ndoto yangu. Lazima uwe na malengo ambayo kwa yapange na uyatekeleze kwa kishindo ili ufikie ndoto yako. Yeah.
Utampata Hildigrim kwa mafunzo zaidi kwenye mitandao tofauti tofauti.
Ya kwa Facebook, Instagram na YouTube natumia Hildigrim Kasiti. Na namba yangu ya simu ni 06 88 42 13 32.